Kwingineko, Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja amewaonya wananchi dhidi ya kujaribu kuingia katika maeneo ambayo hayajaidhinishwa wakati wa maandamano ya Gen Z yanayopangwa kufanywa kesho. Akizungumza jijini Nairobi, Kanja hata hivyo amewahakikishia wananchi usalama wao na kuahidi kusambaratisha makundi ya uhalifu yanayolenga kusababisha ghasia.
Huduma ya kitaifa ya polisi imewahakikishia wananchi usalama wakati wa maandamano yanayokusudiwa ya kuadhimisha kumbukumbu ya mwaka mmoja wa maandamano ya Gen Z. Hata hivyo, Inspekta Jenerali wa polisi Douglas Kanja alisema kuwa huduma hiyo itachukua hatua kwa mujibu wa sheria kukabiliana na kundi lolote litakalovuruga amani.
The National Police Service remains steadfast in its commitment to protecting lives and property across the country. We assure the public that we will continue pursuing and dismantling criminal networks to ensure the safety and security of all Kenyans, residents and visitors.
Kanja aliwahimiza waandamanaji kuandamana kwa amani na kujiepusha kuwachokoza maafisa wa polisi.
It is important to note that unauthorized persons must refrain from accessing protected areas. Under the Protected Areas Act, the public is also urged to refrain from provocative acts directed to police officers in the execution of their duties.
Pia alitoa wito kwa umma kuendelea kuunga mkono juhudi za polisi za kudumisha sheria na utulivu na kuripoti shughuli zozote za kutiliwa shaka. Taarifa kama hizo zitashughulikiwa kwa usiri mkubwa.
I appeal to the public to continue supporting our efforts and to report suspicious activities to the nearest police station or the same via the provided channels.
Timothy Kipnusu, Darubini.
Na mabalozi 11 wa mataifa ya kigeni humu nchini wamelaani visa vya matumizi ya nguvu kupita kiasi kutoka kwa maafisa wa polisi wakati wa kukabiliana na waandamanaji. Hali kadhalika wanakosoa uwepo wa maafisa wasiovalia sare rasmi, matumizi ya magari yasiyo na nambari za usajili na kuhusishwa kwa wahuni wanaosababisha vurugu wakati wa mikutano ya amani. Taarifa hii inajiri saa chache kabla ya maandamano yanayopangwa na kuadhimishwa mwaka mmoja tangu maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka jana. Kadhalika, taarifa ya pamoja, mabalozi hao wameitaka serikali kuheshimu uamuzi wa mahakama ulioharamisha matumizi nguvu kupita kiasi wakati wa kukabiliana na waandamanaji. Aidha, mabalozi hao wametaka uchunguzi wa haraka na wazi kufanywa kuhusiana na matukio ya ghasia wakati wa maandamano ya amani.